Joshua Makondeko, bonge la baba.
Huyu ni Esther John, yeye alikuja hapa nabii, na siku ambayo ulivunja chungu cha kinabii walikufa shangazi zake watatu na mjomba wake mmoja na babu yake.
Eh. Baada ya kuvunja chupo chungu chungu cha kichawi, piga kelele, sema navunja viungu vyote vya kichawi.
Ya, baada ya kuvunja chungu, ndio nabii.
Baada ya kuvunja chungu nini kimetokea?
Baba, baada ya kuvunja chungu mahali hapa baba, yani nilikuwa napita wakati mgumu sana.
Eh.
Yani nilikuwa ni mtu ambaye yani sionekani kwamba ni mtu, na katika kuja hapa nilikuja ni mtu ambaye yani hata sura yangu haionekani.
Eh. Wangapi wanakubaliana naye kwamba sura yake ilikuwa haionekani? Alikuwa haionekani kabisa. Kumbe ni bonge la mtu. Sema amina. Leo biashara yako itaonekana katika jina la Yesu.
Wakati nakuja hapa yani nilikuwa nimevurugwa vibaya.
Eh.
Nilikuwa naishi maisha ya mateso ambayo hata nikiyafikiria sasa hivi sitaki niendelee kuyaishi.
Eh.
Katika kuja hapa kwenye madhabahu nafikiri kuliwepo upinzani mkubwa sana.
Sasa nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kuja hapa baba, kwanza nilikuwa natamani kujiua, lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii safari ya kujiua ikawa imeisha.
Eh. Safari ya kujiua imeisha. Piga kelele, sema sitakufa bali nitaishi. Wakati binti huyu amekuja hapa, ngoja nimkatishe. Nimefanya deliverance kubwa sana ya kumkomboa. Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Karibia kila siku namkomboa. Aliwekwa hadi chini ya ziwa ngapi? Ziwa Tanganyika.
Tanganyika. Namsaidia yule dada.
Namsaidia.
Msaidia sana.
Kwa nini?
Namsaidia. Tumekamata vitu vyake vyote.
Mmekamata vitu vyake leo.
Ndio. Tukachukua mafanikio yake yote tukaweka kwenye chupa, mengine tukapeleka Ziwa Tanganyika kwenye tumbo la samaki Kigoma.
Kwenye nini?
Kwenye tumbo la samaki.
Kwenye nini ya samaki?
Tumbo la samaki.
Kwenye tumbo la samaki.
Ndio.
Mkachukua mkaenda kuweka ndani ya tumbo la samaki.
Ndio, tukaweka Ziwa Tanganyika Kigoma.
Ziwa Tanganyika Kigoma.
Ndio.
Ndio nyumbani anakotoka.
Ndio.
Ninyi ni akina nani?
Sisi tunatoka upande wa mamake.
Upande wa mamake.
Mjomba, shangazi, mabibi.
Aha. Aha. Nani anaongoza msafara wenu?
Anayeongoza msafara ni mjomba wake.
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Alphonse.
Alphonse.
Ndio.
Taja majina ya wote.
Agnesi. Oh, Agnes.
Taja haraka.
Neema.
Neema na nani?
Oh, oh.
Ah?
Anaitwa Sikitu.
Sikitu.
Mwingine anaitwa Mawaza.
Ehe.
Mwingine anaitwa Siku.
Naomba chupa yake.
Wewe.
Leo namtoa kwenye chupa. Wamemweka kwenye tumbo la samaki ndani ya kitovu cha Ziwa Tanganyika. Kokota kina Alphonse walipo, kuanzia Alphonse na kina Neema wote leo wanachomoka, leo wanakufa, leo wanakufa, leo wanakufa, leo wanakufa. Ninapotikisa, ninawatikisa, ninawatikisa. Baba anasema anaenda kupindua, anapindua sasa, anapindua sasa. Huyu binti anafunguliwa. 1, 2, 3, dash. Mighty name of Jesus. Na ni hao waliotajwa hapa, atawataja babu, shangazi na wote. Ndio maana naitwa Nabii Muuaji. Sitaki nimiliki jina langu. Ungesema mimi leo nimuue babu yako angekukamata katika jina.
Lakini bado niliendelea kuitumaini hii madhabahu na nikaendelea kumwamini Mungu unayemtumikia chini ya mkono wa babangu Joshua Makondeko ambaye ni nabii Semeka.
Ehe.
Baba, siamini kilichotokea baada ya kuvunja kile chungu.
Ehe.
Shangazi yangu mmoja alikufa.
Ehe.
Baada ya kuwa amekufa, sikutaka kufuatilia habari, japokuwa baba alikuwa ananiambia kwamba shangazi yako amekufa. Lakini siku hiyo hiyo tumemaliza kuvunja chungu pale.
Siku hiyo hiyo tumemaliza kuvunja chungu hapa. Piga kelele, sema navunja viungo vyote vya kichawi.
Nilipewa taarifa za watu wanne ambao wamepukutika kwa siku moja.
Ehe. Nani?
Alikufa babu yangu ambaye kabisa, yani niseme ndio alikuwa anamiliki kampuni ya uchawi na nilikuwa simjui.
Babu. Ehe. Ehe.
Alikuwa anamiliki kampuni ya uchawi akiwa amemwajiri mjomba wangu ambaye alikuwa anaitwa Alfosi.
Na mjomba naye Alphonse namkumbuka. Naye amekufa.
Amefariki huyo. Ndio, nao mashangazi ndio walikuwa ana nani, ndio walikuwa
Wako pamoja naye. Kwa hiyo walikufa watu wanne siku moja, ukimwacha shangazi yule wa kwanza.
ndio ndio,
Shangazi wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Gladness.
Gladness.
Ndio.
Akafa babu.
Akapata babu yangu ambaye alikuwa anaitwa James.
Ehe.
Akafuata mjomba wangu ambaye alikuwa ni Alfonsi, akafuata Naomi, akafuata na Antonia.
Ehe. Ehe. Na Antonia.
Ndio baba.
Jumla watu watano.
Ndio.
Cash by hand. Leo nawaua 12 kwako katika jina la Yesu.
Nikampigia mama yangu, akasema mwanangu, na wengine wako mahututi na hatujui kama watapona.
Wale watatu, wale watano na wengine sosa nyongeza.
Ndio baba, akasema wako mahututi na hatujui kama watapona.
Adui yako asiinuke leo katika jina la Yesu. Sasa washangazi, babu pamoja na mjomba.
Ndio baba.
Na wakati nikimfanyia deliverance, hao ndio nilikuwa nawaita wanakuja. Mnakumbuka? Yes. Mnakumbuka? Ndio. Kwa hiyo umefurahi, umekombolewa.
Yaani baba, nimefurahi sana, sina cha kukupa wewe, ni baba mwenye upendo.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wewe ni mtu wa thamani, walikutupa kote, hapa nitakubeba. Sema amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.